Serikali imeamua kulivalia njuga swala la Hamisa Mobetto pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo sakata la Diamond na Hamisa Mobetto kuhusu mtoto wao Dylan, waziri wa maendeleo ya kijamii, jinsia ya wanawake na makundi maalumu, Mheshimiwa Dorothy Gwajima alitoa tamko hili baada ya kusakamwa na mashabiki kuhusu ukimya wake katika sakata hilo hapo. So mashabiki walimtaka waziri huyo kufanya busara kwa kuwakutanisha wazazi hao wawili ili waweze kumnusuru mtoto kutokana na kile kinachoendelea mitandaoni. Kwa hiyo mashabiki ndio wameomba hivyo. Kama tunavyofahamu, ili joto linaendelea kwa kasi sana kuhusu Diamond Platnumz kuonekana kumtenga na kumsusa waziwazi mwanaye ambaye walizaa na Hamisa Mobetto. Huenda hili swala halitopoa kwa sababu bado linaendelea kwa kasi na muda wowote hivi karibuni, kwani sasa limefikia mpaka vyombo vya dola baada ya watu mbalimbali mitandaoni kumtaka Diamond Platnumz kuwajibika kwa kukubali vipimo vya hadharani vya DNA ili kubaini iwapo mtoto huyo anayemtenga ni wake kweli ama ni wa kubatizwa. Sasa waziri wa maendeleo ya kijamii, jinsia ya wanawake na makundi maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima amekuwa ni kiongozi wa serikali wa hivi karibuni ambaye kuliweka sakata hilo kwenye mizani. So Waziri Gwajima katika moja ya majibizano yake na shabiki mitandaoni, shabiki huyo alimtaka kuvunja ukimya kuhusu sakata hilo ambalo kwa asilimia kubwa linaonekana kuegemea moja ya majukumu yanayofaa kutelekezwa na wizara yake. Kwa hiyo shabiki huyo alimwandikia haya pana nukuu: hivi wewe waziri, si ndio mwenye dhamana ya kulinda watoto nchi hii? Kinachoendelea mitandaoni kuhusu Dylan kunyanyasika mitandaoni huoni? Mbona unashindwa kutatua huu mzozo? Muite Diamond kwa muda wake na Hamisa kwa muda wake, uongee nao kama DNA ifanyike ili mtoto aache kunyanyasika mitandaoni. Mbona kama huoni mtoto ananyanyasika kisaikolojia? Shabiki huyo alimburuza waziri. Waziri huyo alimjibu shabiki huyo kuhusu sakata hilo, alimwambia, unajua huduma za jamii tumesogeza karibu na jamii kama zilivyosogezwa huduma nyingine zote. Hivyo hawa wazazi kama wana mgogoro wowote, mahala sahihi sio mitandaoni, bali ni kwenye huduma za ustawi wa jamii, halmashauri au mkoa au kituo chochote cha polisi karibu nao, dawati la jinsia. Lakini pia tuna namba 116 ya dharura zote kuhusu masuala ya watoto na jamii. Waziri aliweza kumjibu shabiki. Kwa hiyo sakata la Diamond kumsusa mwanaye lilipata kuchochewa zaidi wiki jana baada ya msanii huyo kuwakusanya wanawe wote kutoka kwa kina mama alozaa nao kasoro Dylan ambaye alizaa na Hamisa Mobetto na kwenda nao Rwanda. Mashabiki walicharuka vibaya wakisema kwamba kitendo anachokifanya ni kumhukumu mtoto kwa kosa ambalo halijui. Na pia tumeona hata jana bado hilo jambo liliendelea baada ya Zari the Boss Lady ambaye ni mmiliki wa akaunti ya mtoto wa Diamond Platnumz wa kike, tunamzungumzia Princess Tiffah, kuweza kupakia ule ujumbe na kuandika kwamba cycle too small, no need of squares, ama no square needed, yani akimaanisha kwamba hakuna kona kona, yani maana tafsiri ya huo msemo ambao aliweza kuweka hapo wa Kiingereza ama hiyo quotes ambayo aliweza kuiandika ilikuwa inamaanisha kwamba saiko yao ya familia ni fupi, na hiyo ndio saiko ya familia yao. Kwa hiyo hahitaji kona kona wala hakuna kona kona zingine zinazohitajika ili kuweza kuonekana kwamba kuna familia nyingine out of that one. Kwa hiyo amehitaji tu kuweka wazi na kuelezea kwamba hiyo ndio familia inayojulikana, hiyo ndio cycle ya familia yao. Kwa hiyo hakuna wengine ambao wanajulikana isipokuwa ni Lani, Tiffah pamoja na NJN Naseeb Junior. Kwa hiyo hizi picha jana watu wakasema kabisa hizi picha zilikuwa ni za kufungia siku, maana zile picha zilisambaa sana na watu walizungumza sana. Zile picha zilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu walizungumza mambo mengi sana juu ya zile picha, lakini pia na ile koti ilizua gumzo sana na watu pia waliweza kuichambua sana sana, sio kidogo. Picha iliweza kuchambuliwa sana siku ya jana, ile koti ikachambuliwa, watu wakaja wakasema Zari the Boss Lady kuna namna anafanya sio sawa, anazingua. Yani kila mtu by the way alikuwa na perception zake, na Huwezi kunyima mtu akiwa anazungumza na kutoa wazo lake, lakini ndo hivyo, imebidi sasa serikali ya Tanzania iingilie kati ili sakata la Diamond na Hamisa Mobetto kuhusu mtoto yule Dylan. By the way, mi najua ni kweli Dylan anapitia issue fulani hivi ambayo sio sawa kabisa, lakini hata ukija kwa Hamisa, Hamisa naona ameona asizungumze lolote, asitie neno lolote kuhusiana na huyo mtoto, asiseme kitu chochote, though page mbalimbali za udaku kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nikiwa nazungumzia mtandao wa X, lakini pia Instagram yani IG pamoja na Facebook, utaona jinsi ambavyo watu wanajudge, wanazungumza, kila mtu anazungumza la kwake. Yani ndio hivyo, kila mtu anakuwa anajudge kwa namna ambavyo anaona kwamba ni sahihi kujudge, lakini mtu ambaye hapa anaumia, mtu ambaye anapitia wakati mgumu si hawa wazazi, sio Diamond wala sio Hamisa Mobetto. Mtu ambaye anapitia wakati mgumu na atakuja kuzidi kupitia wakati mgumu kwa baadaye ni mtoto huyo ambaye ndiye anasakamwa na kuzungumzwa sana, ambaye sio mwingine tutakuwa tunamzungumzia Dylan. Moja kati ya mtoto ambaye Diamond Platnumz alimpata na Hamisa Mobetto baada ya kumchiti ama kutoka pembeni na kuanzisha mahusiano na Hamisa, wakati yeye Diamond alikuwa tayari ana mahusiano ya kimapenzi na mwanamama mfanyabiashara wa Uganda, tutakuwa tunamzungumzia Zari the Boss Lady, baby mama wa watoto watano, ambaye watoto wawili ni wa Diamond Platnumz, alafu wale wengine watatu ni watoto wa marehemu mume wake ambaye ni Ivan. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakizungumza na wakitamani kupata ufafanuzi, wakitamani kujua vitu vingi, what's going on, nini ambacho kinaendelea haswa, lakini ndio hivyo jamani, heka heka ni nyingi. Yule mtoto wa Hamisa Mobetto jamani anakosa hata sehemu ya kujitetea, yani hajui asimame wapi. By the way, ni kwa sababu tu ni mtoto, lakini angekuwa na ile age ya kuweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii angekuwa anajisikia vibaya sana. Na unajua vitu ambavyo vinapostiwa Instagram, Facebook, Twitter, hivi vitu baadaye vitakuja tena kuwekwa wazi. Kwa hiyo watu wataviibua tena. Sasa vikija kuibuliwa itakuwa mbaya kabisa, kwa sababu tayari Dylan atakuta hizi ni maktaba. Mimi huwa nasema ni maktaba kwa sababu hivi vitu kwa baadaye utaviona vitakuwa raised again na wataanza tena kuvizungumzia endapo sasa huyu Nasibu atakuwa ana nafasi fulani. Kwa hiyo wataanza kumkumbusha tu kwamba wewe ulikataliwa na baba yako, baba yako alikuwa anafanya unadhalilika kwenye mitandao ya kijamii, au mama yako alikuwa hataki kuweka wazi baba yako wa kweli, kwa hiyo akawa anafanya watu wanakuzushia wewe, kila mtu baba yako. Yani ndio hivyo, watu watakuwa wanajaji sana na kuzungumza sana, lakini deep down the only person ambaye anamjua baba halisi wa mtoto na ukweli kuhusiana na baba wa mtoto ni mama ambaye ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Hamisa alishaweka wazi, alishasema babake na Dylan ni Diamond Platnumz. Sasa sioni shaka kuendelea kuvutana vutana, angekubali tu amlee, then at the end of the day kama akija kuhisi sio wa kwake inakuwa fresh tu, hata na thawabu atakuwa amepata kwa sababu atakuwa amemstiri. So hiyo ndo popping story, na serikali imeamua kuingilia kati ilo sakata zima la Dylan, Hamisa Mobetto pamoja na Diamond.